Uko vyema?
Bwana, si waniona?
Uko sawa kabisa.
Niko yeye.
Suti hiyo. Mbona unavaa nusu nusu sasa?
Achana na mimi bwana. Unipangii kabisa yani.
Uko vyema lakini kaka.
Waniona, si kila siku nakwambia tumekutana tena bwana.
Tumekutana tena bwana. Wiki ishaisha.
Namshukuru Mungu.
Mungu ametupa neema.
Mungu amekuwa mwema katika maisha yangu.
Amina.
Haleluya.
Leo tuko na wageni hapa.
Bwana, wawili.
Mke na mume.
Mke na mume.
Sijui ni ndoa hii ama
Lakini ukisema mke na mume unasema inakaa ni kama ndio ndoa tayari.
ni ndoa eh.
Alafu ukiangalia sasa nyinyi mmematch ukuta. Mmemachisha kabisa hiyo mavazi yake.
Kwa hivyo unajaribu kusemaje sasa?
Inaweza kuwa ndoa ni hiyo huko. Mungu anasema.
Wewe ndio umesema hiyo bwana. So tunajua wageni wetu wa siku ya leo. Leo ni wawili. Watajitambulisha majina yao, watuambie wanaishi wapi ama wametoka wapi. Si ndio?
Nakusikiza.
Na bwana, tunaanza na ladies first ama.
Ngoja, ngoja. Alafu leo bwana, leo tuko sana kimtaa mtaa sana leo. Leo yani tunazungumza ni sana yani kimtaani yani.
Kabisa. Social life, social life.
Hatuko, okay, kiroho tupo. Lakini sana yani tuko mtaani leo.
Miziki haipo leo, miziki.
Leo hakuna content ya muziki. Leo hakuna. Aya, turudi kwa wageni wetu.
Ndio.
Mimi nitaanza, tunasema ladies first, eh? Aya, sawa, tuanzie that far end. Leo kutongelewa kizungu by the way. Unajua hiyo?
Wazungu hawa.
Kiingereza hicho kitasemwa hapa babas.
Ah.
Nishamaka. Twende nalo.
Hello guys, this is Wanja.
Zambaze mimi.
Hi guys, I'm Wanja. Mimi nimetoka mtaa wa Kiwandani. I am a daughter, a sister, and a lover. I'm playing. I'm just a friend to these two handsome men around here and our fellow guests.
Yeah.
So yeah, welcome.
Thank you. Handsome.
Bado koti tu. Bado koti tu hapa.
Bado koti tunabidi bwana.
Oh.
Handsome ipo hiyo.
Au sio? Handsome ipo. Bado
Guarantee.
bado huyo mke tu.
Bado mke. Tukienda kwako bwana.
Bado alikuwa anaongea bwana.
Bado anaongea.
Mbona una haraka kaka G?
I'm done.
Yeah.
Oh, you're done.
Yeah.
Okay, and I'm James Mangi.
Oh, thank you.
All right. Mimi naitwa Dennis.
Umugiriama uwe. Unasema alright.
Kunena, all right, kunena kare ni mtu fulani.
Okay. Kwa majina naitwa Dennis, Dennis Furaha. Mimi natoka Kilifi, Kiwandani. Yeah, these are my brothers.
Uko bendini wewe.
Bendeli, Kaka G. All right, tuko kwa bendi pamoja hapa na hosts hapa. So leo sisi ndio guests.
Yeah.
Karibuni, tunakutana.
Karibuni bwana,
Karibu
Thank you
karibuni sana, karibuni
tukutane.
so much.
sana.
This is Tukutane.
Quick question, quick question, quick question Wanja.
Yeah.
Quick question. Tunapiga drip check. Uko umeng'ara, umeng'ara. Umependeza sana.
Stop.
Nilipokuwa kwa relationship nilikuwa naambiwa hivyo stop, kumbe nataka tuendelee.
Oh, no.
Tunakuuliza tu drip check tu kiasi. Naona hapo kuna jimami jeans hapo, kuna viatu pale fulani amazing.
Uh-huh.
Kuna paka wig hiyo.
Yeah.
Ni wig ama ni wig hiyo?
Wig.
Wig bro, weave ni ya kusonwa.
Huh?
Okay, ile ni wig ile.
Yeah.
Na unajuaje hizo vitu bro?
Bro.
I mean,
A bro should not, a bro hafai kujua kama bro, hufai kujua mambo hayo.
Bro.
should also know the price. Only know the price.
Kwanza tufai kujua hiyo ni wig.
Bro,
Unajuaje?
Okay, check.
jua tu ni makonge.
Unajuaje hiyo ni wig?
Ni nywele bro. Ni nywele.
Sema tu ni nywele.
Tuendelee story. Tuendelee na drip check bro.
Leo tunaongelea mabro code na sasa hufai hata kujua hiyo.
Tuendelee na drip check bro.
Tuendelee. So tunaanza chini tukija juu ama tunaanza juu tukija chini?
Mwanza juu tukija chini.
However you would like it, naweza anza juu nikija chini.
Okay, tueleze kuanzia wig. Aha.
Hey.
Tupo mahesabu, kalki kwata.
Kalki kabisa kaka kazi.
Watu wa comment section msiniombe pesa.
Kalki
I'm a poor girl.
Aya.
anaweza kuwa mama wa mtu.
Aha, so hair.
Tuanze wig.
Wig na miwani yake pale juu.
Okay, hair is 4,000.
Wow.
Mwadhani arogosho muno.
That's mine combined.
And then the sun is 300 shillings. Was it? Yeah, 300 shillings.
Trouser yangu.
Trouser yangu.
They are designer by Van Cleef. And then top ni mtumba thrifted. Please. You know, this is 300 shillings.
Mhm.
Alafu jeans 1500 and then kicks 700.
Wow. Naitwa kicks.
Hata si ni kicks.
Mimi naitwa, ningesema open shoes.
No, hizo open shoes.
Mimi ningesema malapa.
And then
Kumbe zinaitwa kicks.
Alafu unaona kuna bracelet kwa mkono.
yeah, this is
Imematchisha kabisa na necklace.
yeah.
Ulipewa hiyo.
And also if you are keen enough, hapo kwa sunnies you can see the shape is the same, right?
Yeah.
Yeah.
So zilikuwa na sunnies.
So this
Hizo ulikuwa gifted. Tuambie tu ukweli.
Wow.
Kuna kijana aligharamika.
Aligharamikia ba?
Kuna kijana hapo aliumia tayari.
My man.
Kuna pesa ya mtu hapo iliumia.
Aya. Aya.
Ah, no, please. Hizi ni zangu.
Au sio?
Girl power, please.
Independent woman.
I'm not independent as such.
Asante.
Lakini ningeposta kata. Lakini siku hizi sikupewa.
Okay.
Hizi nilijibaia. So for the bracelet, I'm trying to remember. This is 700 shillings.
700.
A bracelet.
And then it was like shipped.
Ngoja.
So I plus shipping fee, whatever. The small, small.
700.
700.
Yeah.
Ina mifuko mingapi hiyo baba?
And then this is 1200.
1200.
Yeah.
Mifuko mihandahu ya unga.
Na mifuko mihanda ya unga.
Plus the shipping.
Plus the shipping.
Mzimbumu Beach Plot pale tunaishi.
So these are bought together.
Wow.
Naishi.
Oh, yeah.
So that's 1900.
Oh, Jesus Christ.
My goodness. Bracelet na necklace.
Ni nyingi. But then sijafanya hesabu ni how much?
Hatujafika 10K lakini.
Ah, sifiki bei.
Tuko hapo 94, tuko hapo 94.
Ah!
Tuko hapo 94 lakini uko vizuri. Maana
Kwa vizuri bro.
Nimewest pesa.
Uko fresh.
Umewest au hujawest, hujawest,
Ah, siku west.
hauja waste.
hujawest.
Lazima mwanamke ni mapambo, mwanamke lazima ang'are.
Uja west pesa.
Thank you.
Mwanamke lazima ang'are.
Thank you.
Tukitoka hapa niambie, I'll go do your nails. Haha, I'm joking.
Oh, please. No.
So leo hapa Tukutane, leo tunaongelea kuhusu bro code. What? Tunaongelea kuhusu bro code na we have a few points. Nimesema leo tuongee kizungu sana, eh? We have a few points.
Ah, kizungu tuachia maguest bro. Tuko na natoaje point?
Tuachie maguest. Hoja, hoja, hoja kadha, usema kadhaa, sema kadha wa kadha.
Hoja kadhaa. Kadha wa kadha. Vivyo vilivyo.
Kakachi.
Kiswahili
Hapana.
Hivyo hivyo.
Hapana.
ndio vile.
Hapana. Mi nitaanza tu ya kwanza faster faster tu. As a bro, you shouldn't rape.
I don't rape.
Don't rape. Yani hiyo iko very clear. Mbona rape? Mbona rape? Kwa nini wewe kama bro, kwa nini rape?
That's inhuman.
Haufai, haufai.
Chana niyo story kabisa. Yaani wewe usifikirie hiyo
Yani haufai kabisa.
No, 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 no.
story. Wewe ni bro, tulia.
Wewe kama unataka miaka 30 tu fresh fanya, lakini usifanye.
Yeah.
Wewe mbona unafanya? Mbona unafanya? Mbona una rape?
Mwanzo tuanze hapa, mbona urape tayari? Mbona ufanye yani?
Mbona sasa urape?
Don't do it.
Yes.
Don't do it.
Hata tusiongelee sana. Hiyo
Yo goes without saying.
Siongelee sana. A bro shouldn't rape.
Usiongelee sana bro.
Yeah.
a bro shouldn't rape.
Yeah, a bro shouldn't rape.
Ona, a man or a bro doesn't cook a delicious food.
For real.
Unapikaje chakula?
It's geish.
No, let me say
Unapikaje chakula kitamu?
Hapana.
something. Let me say, before mseme delicious, a man should not cook, period.
Bas, amemaliza.
A bro should not cook, period. Why are you cooking?
I'm against it. I'm against it.
Delicious nini?
No, I'm against it.
Kaka ji, wewe wapika?
I'm against it.
Delicious. Mimi napika delicious bro.
Why?
I'm against it. Sababu, let's get it at this point. Mimi nimezaliwa peke yangu. Sina mtu mwingine ananipikia. And ni mamangu
Endea take out, endea take out. Nenda kakule, nenda kakule hotelini.
naishi na yeye peke yake, and my mom is a chef. I would expect me.
If your mom is cooking, that's right. But if you are cooking, who is cooking?
She's not cooking. Yeye anaenda job, anatoka hapo 8, anarudi hapo 10.
So unajipikia.
Eh.
Mbona unajipenda za bro? Bwana usijipende, bwana
We.
Bro,
jichukie.
Si hata kuna Glovo, si hata kuna Glovo.
bana, bana. No.
Kuna Glovo, Glovo ni nini?
Mbona upike?
A
Mbona wewe kama bro, mbona upike?
Bwana, a man should survive.
man should cook.
You are failing. You are failing.
I'm not failing.
Dennis, you are failing.
I'm not failing.
Jimmy.
Okay,
Dennis, una fail.
I'm not failing.
Mbona
I'm not failing.
James, James,
As a matter of
Jimmy.
James, James, tumezaliwa, kwetu si tumezaliwa na mwatupu bro.
fact, as a matter of fact.
wanaume watupu watatu kabisa.
Unasikia? Hatuwezi expect mama yetu atupikie kila siku bro.
Sijakataa. Mimi sijakataa ndugu yangu.
Unasikia?
Mimi sijakataa. Lakini ngoja subiri.
So, a guy should cook.
Mimi si expect Joseph yani basi akanipikie kitu yani paka njirambe.
Tena delicious meal.
No, no bwana, no,
Nyinyi ni kama mjui Nebukadnezar nyinyi.
Sasa,
no, no.
Nebukadnezar alikula nyasi bro, nyasi.
Sasa wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kula
A man should eat
hey,
jaba tu.
grass.
Bro.
a man shouldn't eat grass.
Next point, bro.
Yaani ngoja, ngoja.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Wana njaa. Mimi
I was the one defending this point.
Si ndio?
I was the one defending this point. As a matter of fact, I've got friends.
Yes.
I'm at school, right?
Yeah.
I've got friends over there. In fact, shout out to my big boys.
Yeah.
Like, those boys are just, they can't go.
Hi boys.
They can't go kwa mama kibanda like waende wakule. Ever since nimewapikia chakula,
hata sasa ngoja, ngoja, ngoja.
they can't go. So a
I'm sorry to say this.
man should cook.
I am sorry to say this, Dennis.
In fact, delicious food.
I am sorry to say this, hao mabro wako wanakuona wewe ndio mama yao, maana ndio unawapikia.
No, please.
Hey, bro.
Hiyo ni ukweli, mimi sina filters, nitakwambia tu ukweli. Unapikaje chakula tamu?
No maana wanakupenda.
Mwanaume anafaa kupika. Mwanaume anafaa kujua
Hata chai, hata
Mwanaume mbona chukiwa, mbona unapendwa?
kupika.
Ah, ah.
chukiwa basi, basi.
Lakini
Basi.
Bro, that's not the next point, bro.
Basi. Kwanza hata chai mwanaume kachumvi, unawekaje sukari chai?
all in all, all in all, all in all, all in all, I'm against that point. A man should know how to cook.
Yeah, a man should know how to cook.
A man should know how to cook.
That's true.
Wewe unasema should know.
A man should know how to cook.
Yeah, he should know how to cook. A delicious meal.
Na anapika chakula kitamu.
It's not geish. It's not geish, bro.
Kupika ni muhimu sana.
Sasa nishajua wanaume nitatoa kwa list yangu.
Cook for your brothers. Cook for your brothers wakwambia umepikia chakula kitamu.
Nishapata wawili.
Cook for your female friends wakwambia umepika chakula kitamu. You are a real man.
Mimi nikikupikia utasikia utamu tu. Mimi napika vizuri.
Mnapikaje? Mnapikaje yani kwa mfano?
Let me tell you something.
Sema tu hujui kupika.
Acha niwaambie kitu.
Sifai hata hiyo, hata hilo wazo la kupika halifai kuwa hapa kwa kichwa changu mimi kama mwanaume.
Acha niwaambie kitu. I think how can I love you?
Halifai kabisa.
Ebu
Hiyo hata nakuwa nafaa kukaa hapo karibu na wewe.
Next point.
please.
Nini vipi?
Next point. Next point.
Next point, bro.
A bro does not bath hot water.
A man should cook.
Hiyo nayo mimi hiyo nayo nakubaliana moja kwa unaogaje maji moto?
Hiyo tuko moja, tuko sawa.
Unaoga nini kwanza?
Kaka, kwanza kwa nini unaoga?
Broga jasho.
Wewe vipi?
Bro.
Mi naoga maji moto.
Ona hiki, ona hiki, ona hiki, ona hiki.
Mi naoga maji moto.
Ah, bro,
Ushafeli.
Ah, Dennis,
hapana bwana.
Ndio maana unakuwa tinted, ndio maana unazidi kuwa tinted hivyo kila siku.
Why should I have a heater in my shower?
For what?
Why should you have that kwa mara ya
Why should it be there? Why should it be there?
First, why do you leave a house that has a heater?
kwanza, why should you have a heater kwa shower?
Why?
Unafeli.
Maji moto, maji moto si eti
Maji moto kwa
Dennis,
mwanaume asioge.
nini? Kwa nini?
Let's take it at this point. Nimetoka nje nimenyeshewa. Like nimenyeshewa. Alafu
Hiyo kunyesha, sikiza.
thank you so much, the mind behind the cameras.
bro, kukuwa na allergy is wrong.
Is my
Sikiza.
A bro should not
brother and he knows me.
I don't have
have allergies.
Kwanza, a bro should not have allergies.
an allergy, no.
A bro should not have allergies.
A bro should be healthy, period.
Kwanza, it should be healthy kabisa.
So you want to say a bro, sheki, a bro anafaa kula kila kitu.
Ukikunywa sumu unaishi.
Kula kila kitu.
Azi bwana.
Everything.
Kula mpaka sumu.
Ah bro, sikule kila kitu
Unakula.
Kula sumu, kula mbao.
bro. Lakini all in all,
Wajua sijakupenda.
maji moto hajakuwa specified. Maji moto hajakuwa specified.
Napiga tu facts.
Sikiza.
Maji moto hajakuwa specified eti ni wanaume waoge au wanawake waoge.
About
Sikiza Dennis,
No.
Acha nikwambie
sikiza Dennis.
A bro
check, a bro does
kitu.
should bathe.
not bath hot water.
That's not
Let me tell you this from a
Go give it a try.
I
Go give it a try
woman's
can't give it a
tonight.
perspective.
try, bro. I can't
Mbona
Go
give
nijaribu, mbona nijaribu Dennis, mbona nijaribu a bro
give it a try.
it a try.
should not bath with hot water. Mbona nijaribu? Kwa nini?
Juu unajua utawashwa. Ni mwili imezoea maji
Si
Jimmy.
baridi, unakaa tu baridi.
mimi kwanza hata kuoga inakuwa issue. Kwa nini nioge wewe mwanaume, kwa nini unaoga?
Kuoga ni Sunday. Kuoga ni Sunday.
Let me tell you this from a woman's perspective,
Kuoga ni Sunday.
Na Sunday ukikuwa busy next Sunday.
Dennis. Unaona a woman, in women, people may not tell you this, but in women, ati sasa unaambia sasa, you know lazima tukuwe na vile mko na bro code, basi tuko na girl code.
Yeah.
Ati sasa unaambia magirls wako, bongo anaoga maji mo.
Ah,
How?
it's gayish.
How? No.
So I should stop.
Hiyo ni kukuwa gay.
Heri tuseme waogi. Maji moto is gay.
Point. Point.
No, please.
Nakubaliana na wewe.
I'm sorry, but yeah.
Thank you, Mr. Speaker, sir. Next point, bro, is mimi nasema
No, I'm not at par with
Dennis, unajipenda
hivi.
them.
Abro.
sana. Ai, you're a soft boy, right?
Of course. Of course.
Ah, okay.
Thank you, our guest.
Okay.
Thank you so much.
Our soft guest.
I'm sorry, soft boy.
Our guest.
Soft.
Who bathed hot water? Thank you so much.
A soft guest. We are sorry.
So
Yeah.
a bro should know when to leave.
Live where?
Where?
In what perspective, in what dimension?
Mm-hmm.
Hii inamaanisha kuwa ukienda
Kwa kizungu.
You're right.
ugenini, jua wakati wa kuondoka.
Of course.
Alafu ndo kweli.
Usibaki pale mpaka watu wakasinywa na wewe.
Mpaka watu wakakuchoka.
Of course, yes.
Yeah, jua wakati wa kuondoka.
Hiyo na hata hiyo haina mjadala hiyo.
Hiyo hata ina
Mwanaume
Especially for boys.
mjadala.
kaa hapo uitiwe mob. Unatoka nini?
Watakuitwa rende.
Tolewa na mob.
Hapana bwana. Mimi nakubaliana na kaka G.
Okay, jua wakati wa kuondoka, bro.
Mi pia
Jua
But
nakubaliana.
tu wakati
yeah, honestly
It's very
wa kuondoka.
speaking, yeah.
direct. It's very direct.
Yeah.
Know when to leave.
Jua wakati wa kwenda kwenu. Mwanzo unahitajika kwenu na wazazi wenu.
Actually, let me tell something. I'm sorry. Huh? Ati uki?
Mwanzo unahitajika kwenu, ukaangalia ndugu zako, ukatafute mbuzi walifungwa huko kwa msitu wenu
Ai.
Ama hata usiende kabisa
watoe. Mbona ukae?
Mbona uenda ugenini mwanzo?
Basi toka enda huko msituni.
hata ugenini usiende kabisa. Mbona uende
Unaenda kufanya
Mbona uende mwanzo?
ugenini?
nini kwa wenyewe?
Mwanzo unaenda kwa wenyewe kufanya nini?
Kwanza unafanya nini kwa wenyewe? Kufanya nini? Umeitwa. Unaenda kufanya nini kwa wenyewe?
Ah, bro, check.
One person once said, a good dancer knows when to leave the stage.
Yeah, very good.
Exactly. And that takes it all.
Profession, profession, profession.
My PLO Lumumba, I think.
Wewe profession yako nini?
I am a teacher.
You are teacher.
Oh,
Yeah.
Ah, ndio maana.
teacher. A teacher.
Ako
An English teacher.
Yeah, teacher of English.
not English teacher, teacher of English. Wewe
Literature.
Oh, teacher of
umesoma wapi wewe?
Literature.
English.
Literature.
Teacher of English, si teacher.
Literature, wewe.
As long as they understand. Teacher of English.
English literature.
Leave soft boy alone, please. He'll cry.
I can, but I'm a last born.
And I'm not ready. You are?
A bro should not be last
Jimmy.
Bro should not be allowed.
one.
Jimmy, Jimmy, go to the next point. Go to the next point, James.
Kaka G.
Toka kwanza hapo ubaki kwa tumbo.
Can we go to the next point? Okay. A bro.
Your kaka G is not supporting that statement
Can I read the next point?
Ngoja kaka G,
because
A bro.
ngoja. Ngoja mimi ndo nasoma next, ngoja kaka G.
Soma next, bro.
A bro should not be a last born.
Okay, soma next, bro.
Hold, hold, Jimmy. Jimmy, hold. Sina tano bwana.
what's wrong?
Chukua hiyo hapo.
What's wrong with being a last born?
Wewe kama ulikuwa unataka kutoka usingesema tu.
Okay, let's not discuss.
Ati ungebaki kwa tumbo.
Mbona mtoka mwisho?
Sawa basi ni my second born.
Jimmy, let's go.
Aya, sawa sawa sawa.
Let's go to the next point. Mbona mniingilie?
A bro should not ask his fellow bro a name.
Mbona sasa uulize jina?
Ah, true.
Twende mbele. Mbona uulize jina?
Kwa nini unauliza jina?
Muite saa bro.
Mwite
Ukitaka
Mimi
kiongozi.
kumwongelesha
Mwite wewe.
chairman.
Ama wewe. Yo, fresh.
Yo, oh yeah.
au hata itaumbwa.
Oh.
Aya, aya, aya,
We thought you were soft.
Wallahi.
aya,
Utangeza fora hapa.
We thought you...
Ita hata
aya.
Ati dogi, oh dogi.
umbwa basi.
Ngamia.
Oya, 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 we ngamia, we umbwa.
Mbwa. Utapigwa bwana,
Ati wewe
Bana,
utapigwa bwana.
mchina? Hapana.
unaniita na jina.
Utapigwa bwana. A bro, as a bro, when you remove your shoes, it must throw out a heavy, strong into the atmosphere.
Kwani
Your presence must be felt from a far distance, like
Must be felt.
fast, fast.
the stretch of his God.
Why are you washing your feet as a bro? Like unavaa kiatu, ukitoa hivi kiatu I stink.
So you must smell.
Ngoja mimi
Mbona uvae viatu?
But anyways, cleanliness comes first.
Oh?
At some point, set napinga, there are different types of feet.
So unapinga your point, a bro should do.
Kama mimi nikitoa kiatu hapa sai, tunamaliza podcast na tunaenda home.
Hatuwezi maliza. Toe basi.
Usitoe mjomba.
Toe.
Because it's really stinking.
Ama nikudea.
There are different types of feet. Kuna vile mtu ana sweat. So if your bro is sweating, mwelewe tu.
Oh.
Lakini
If your bro is sweating kwa feet, mwelewe.
I don't know how I feel about this, but because I have two sides.
Yeah.
Kuna nataka kuongelea kunuka mbili.
Ya kwanza.
Zote zikuje.
Zote zikuje. Zote zikuje hizo.
So, nataka kuongelea oda ya mguu na ile ya mwili. Let me tell you one thing, as a woman, najua women out there will agree 100%.
Sasa
Ya miguu, hatupendi. Hatupendi. But there's that body something of men. I don't know.
Yeah.
kuna kale karufu kale karufu kale
Just something. Yani
Kama mwanaume
kamoja kale.
usinukie vizuri na nuka kajasho.
usinukie vizuri, yani so a man should not have a perfume.
Bwana usinuke vizuri. No.
Kaka G, unajicontradict kaka G, asubuhi tuko nyumbani.
Perfume.
Unajikoroga sana bro.
Listen.
Kakaji.
No, paka perfume.
Kakaji.
Lakini fanya kazi ndio utoke jasho, ndio jasho ifanye na perfume. Ndio there's something I don't know, I can't explain, but
That scent of perfume na
Okay, hiyo magic mnaelewa wenyewe. Wanaelewa tu, wanaelewa tu.
thank you.
Hatuwezi elewa.
We get it.
Hatuwezi relate bro. So twende next point.
If you ask your mamas atakwambia.
amesema girls
Lakini
In case
don't like order hiyo order ya feet.
feet is a no.
Lakini sasa mtu mwenye ananuka viatu, it's si ati anapenda. Watu husweat.
Kuna tiba ama is there something we can do?
Husweat. Yeah, ndio maana wewe uliitwa mwanamke wangu, nikifika nyumbani deal with my feet first.
Story for
Okay,
Lakini
another day.
zanuka, nipatie maji basi nitajiosha mwenyewe.
huwa nikipita pale juu naona wanasema kama unanuka miguu, tuangalie upate dawa.
Kama unanuka miguu.
It's like it's a disease lakini yeah, infection, yeah.
It's a disease, infection by the way. Kuna Lakini we Dennis, that is toxic masculinity.
Yani si kitu normal.
Mimi sijui kama ni infection. Mimi najua yangu ni kusweat. Na sweat miguu.
But listen, there's a point umetoa unasema sijui a woman should do what. That's wrong.
Sasa kwani kuniosha miguu?
That's wrong.
Anasema ni kazi yangu. That's
Kwani kuniosha miguu mara moja moja ni mbaya?
No, imagine as your wife, do you even love me?
Hiyo ni mbaya.
As your imagine on a
Lakini
So
daily.
wanja.
So you can't wash my feet?
it's not a big deal.
No.
Mara moja moja si mbaya bwana.
Listen.
Mara moja moja.
Kama ni hiari, asikiza. Isikuwe ile ya hujaniosha.
Inafaa kuwa hiari mwanzo.
No.
Ama ile unaniambia kwa upole, kwa upendo, vile wao mnasema kwa upendo.
Lakini
Nakwambia like nimekuja, but you know my feet are so would you please?
wewe ukiona ameingia tu na zina wewe ukiona zinanuka
I could even pay you a spa session uende uoshwe, si ndio?
Of course.
nini shughulikia, akiingia tu na unasikia hiyo kitu.
Mshughulikie.
Shughulikia.
Juu unajua ananuka mguu.
Lakini mimi maoni yangu.
Anza naye huko nje. In fact nitakuwekea mfereji nje ya mlango.
Maoni yangu mimi Dennis, maoni yangu.
Yeah.
Mwanaume usinuke nyayo.
Sinuki kupenda.
Labda ni ugonjwa tu, lakini sasa si uende basi kwa daktari ukaangaliwe.
Nilienda nikaambiwa na sweat miguu.
Okay.
Uko for real, it's a problem.
Like it's my thing. Nikitoa hivi viatu hapa. Bro.
Let's go the next point.
Hii iko more in relationship, eh? A bro must know the signal to leave the room when a bro's girl is around.
Yes.
Okay, hiyo hata ina discussion bro.
Haina discussion.
Wewe ukiona ameingia toka.
You should know. You should know as a, hata kama ni kwako.
Yeah.
Ngoja, sasa okay, amekuja kwa keja yangu.
Kama imekuja kwa mbona aje kwa keja yangu sasa afanye nini?
Wewe ndo unalipa rent. Alafu mimi nimekuja na manzi yangu, si ndio?
Kama ni keja yangu sitoki. Mwanzo hata naeka movie.
Mimi sitoki. Kwanza na movie pale. Ni movie gani refu refu?
Nitokeje sasa?
Muhindi tayari, muhindi mmoja tayari pale.
Punjabi.
Niangalie Punjabi.
Kipimo kile kile unachopimia wenzako ndio utakachopimiwa pia wewe.
Mimi sitoki hata nilete polisi.
Kwa hivyo kama ni kwake ni sawa, kama ni kwako si sawa.
Take it.
Punjabi.
Never, never check it. Never make fun of your bro just to impress woman, women,
Oh, real,
Point, point, point.
women.
real, real.
Hiyo ni
Ah, real.
Never, never do that.
100, 100. Hiyo I've seen a lot of friends
Never do that, bro. Hiyo na agree, hakuna
Don't, don't, don't.
do that.
argument hapo.
Hiyo na agree.
Yeah.
There's a person who said when a man opens up, never use whatever he used to open up to prove a point to be right.
I've seen a lot of Afu kweli TikTok ya leo, yani hiyo ni
Kweli hiyo man.
Never use
Never,
jamaa
whatever a
never.
fulani hivi ni parapara hivi.
man said to open up to prove a point against him ili wewe kuwe
Shaikwambia hata mimi wewe, si sikwambia ile siku. Swai kabisa.
Especially,
right.
That's why men don't want to open up.
especially.
Ndio maana men don't want to open
Yeah.
That's my point.
up.
Yeah.
You know what? I agree with your point because it's easier for ladies to open up. But when a man opens up, respect.
Never use that.
Please just respect. Because it's rare.
Yaani kwanza akikuopenia huko basi
Yani
Eh, amekuamini
umependwa sana wewe,
amekutrust,
sana. So
umependwa sana.
amekutrust.
just don't.
Alafu unajisahau unaenda ambia mademu wenzako kule.
Respect.
Na nita open up siku moja.
Anakuwa
Ah. Doors are open.
Acha next. Tuone next point akifikiria ku open up.
Mbona zima nyota mwenzangu?
Alafu mmegundua there are this type of friends wenye kwa manzi wanaenda kujitetea hao kupitia jina lako.
Usinikatie.
Ah, kuniharibia jina achukue manzi.
Example.
Ili ako accepted.
Ili
Wow.
Okay.
achukue point tatu za game, anaenda kukuharibia wewe jina lako.
Ndio hapo nimesema usitumie point za mwenzako kwenda kuprove point yako kwa right.
One song.
In fact, a wise girl would reject this man.
Uko. Of course.
As in, vile tu anafika hivi akisema that you're gone.
A
Mwanzo, why are you
You
wise girl.
mentioning me?
are gone. A wise girl.
Umetumia neno zuri sana, a wise
A wise
A wise girl.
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 Most ladies,
Unaenda. Just go home.
So why would you even mention
no offense, lakini a lot of ladies hawako wise.
Yeah.
Ah?
my name?
Ladies wengine hawako wise.
Hawako wise.
Hawako wise.
Just be wise.
Wana expect yo, wanachukua hiyo guy, yani wanamkubalia tu tena.
In fact, it's the best word, a wise girl.
Ah, yeah.
A wise girl.
Why would you leave your man to use my name ili akuwin? Is he really your man?
Because again, nikikukubali and then tukikosana utaenda kwa mwingine and then utasema mimi
Yani
The same thing.
nilikuwa mbaya. So it's a cycle. It never ends.
Yeah.
So yeah.
So mko hivyo.
Next point, bro.
your bro's ex is your ex. Your bro's ex is your ex.
Done. Period. Agreed.
Deal done.
Deal done.
Agreed.
Yani
Agreed.
It's okay.
hiyo hakuna discussion.
Oh, I'm laughing.
Hakuna discussion.
I'm laughing. I'm laughing a little bit, but it's very okay.
It's very okay.
Do you have a scenario?
Bro, check.
Jemo.
Make money before make love. Mesikia bro. A
Hiyo
Kama kuna mtu anapinga inue mkono sahi tumuone.
bro should make money. Next point bro. Achana na mapenzi kama una pesa. Twende mbele.
yani hapo ona hapo kaka G, bonge la fact yani.
Bonge la fact bro.
Bonge la fact yani.
Wachochole hawapendwi bro.
Tafuta pesa.
Wachochole hawapendwi. Si ambao tunaishi Mzimbomu beach plot.
Tutafuteni hela ndugu zangu. Beach plot.
Hatupendwi. Endelea bro.
Hey, mko big brother.
That's next to the hey, bro.
Next point. Next point.
Yeah.
Hey, Tuongee.
Ukisema saizi ukisema Mzimbomu,
Ongeza beach.
Beach plot. Beach plot.
Endelea bro.
We!
Sa hiyo nao ni kweli, hiyo nao ni kweli. Kama una pesa usijiweke mahali kwa
Uko na mtu?
Ah, yeah.
utatafutwa pesa alafu uanze kuringa huko.
Sina.
no matter hata ngoja. No matter how beautiful your bro's sister is, she is your sister too. Umesikia kaka G?
That's tough.
Kaka
Yeah.
And that's a fact.
G, mimi nina dadangu Rehema, mimi ni mrembo kabisa. Lakini ni dadako. Takalo mangari na mimi ni mabaya Huyo ni dadako.
Ah, she's not my sister. Hiyo napinga hiyo.
That's tough.
Sikiza bro.
It is what it is.
Acha nikwambie. What if?
It is what it is.
What if? What if?
Asante bwana Peter.
Unasikia? What if dadako ndo ananipenda?
Warifu yenye.
Amesema warifo.
Warifu.
Warifo.
Unasikia? What if dadako ndo amenipenda bro?
Haifai.
Ya ifai vipi bro? Hiyo ni nyota bro. Mungu ana popote na
Mimi naambia sister yule ni kakako, maana mimi ni mshikaji
Mimi I
bwana popote.
wangu.
disagree with that point.
Ya, uko pamoja na mimi.
I disagree. You ni kabisa niko pamoja nayo because
Thank you.
Yaani kaka G hapo mimi ni marafiki kesho kutosha kwa shemeji.
kwani
Ushakuwa shemeji.
Anachukua serengo.
Unakuaje wewe
Anachukua serengo.
that's how you build relationships.
unamchukua Serengo tu ghafla bin vu,
Yeah, kabisa.
Where your bro's sister is dateable.
unakuaje shemeji yani unakuaje shemeji?
Yeah, it's that agreed. Yani hiyo imeisha.
Yani hiyo hata tusiongee.
Hiyo imeisha Jimmy.
Haya hapana, mimi na mimi sikubali.
Hapana nini imeisha.
Yaani ha beba muo kare kama hale ndugu yangu yani.
Hii next point hii.
Uchungu lakini hivyo hivyo.
Ai inauma lakini siwezi zoea hiyo.
Hii next point ilikuwa sitaki kuisoma mimi kaka G, lakini ni sawa.
Acha nisome kama hutaki kuisoma.
Ni kama inakuhusu.
A bro must not watch Z1 Nigerian movie or some pretty content.
Unaangaliaje?
Mwanzo, bro, watching Zee World.
I have to keep quiet.
Ngoja,
That's disgusting.
okay, wewe unaangaliaje soaps? Ukweli tu yani tu.
Kabla tuanze, mbona point imeandika? I brought you not to write that point.
Hata should not write point.
Yeah.
Unaangaliaje wa Nigeria?
Bro, a bro should watch horror.
Unakaa hapo masaa mawili unaangalia
Kitu na kuogopesha.
Murder Hizo vitu.
Na kama hutaki
Hizo investigate
Vitu za Palestine huko, hizo vita za kila siku.
kuwatch, usiwatch kabisa, usiwatch vitu zingine.
ama hata hufai kuwatch. Unafaa kwenda kuwa kwenye hizo scenario kabisa. Kama ni mahali,
Be there, pigwa.
Enda Ukraine.
be there. Kama ni vita, enda Ukraine ukapigwe.
Ona, mimi nitaangalia Nigerian movies.
Unaangaliaje Nigerian movie?
Ah.
Mbona sasa siangalie?
Unamjua Maurice Sam?
Unaangaliaje wewe kama bro?
Namjua Morisam, namjua Mche Montana, namjua Chineye Inebe, namjua bro.
Uche Montana?
We have lost a member.
We've lost our brother.
Hey, mbona nisijue Uche Montana sasa?
Na huyu anaitwa Huh?
2 minutes of silence. 2 minutes of silence.
Let's honor our brother.
We've lost a member in this manhood fraternity.
Okay.
Chioma unamjua?
Yeah. Lakini
Napenda Chioma, nampenda sana.
No.
tufanye tuseme hivi.
Najua wote.
It's yet a bro shouldn't watch.
Issue didn't. Hakuna.
Watch something that is, lakini okay, nikisema that is nielewe tu, lakini si Zee World.
Okay.
Unaangaliaje Zee World wewe?
Si akina Punjabi unaangalia Wahindi.
Wahindi wanaongea Kiswahili.
Bro, kwanza unafanya kuwatch movie yenye huelewi lugha.
Kwanza tufai kuwa na decoder.
Wanabadilisha wanaongea Kiswahili. Cheki, lakini mimi Nigeria na.
Au mwanaume unaangalia cartoon. Nickelodeon.
Hiyo nayo.
Muhindi wetu anaangalia, anapenda animation sana.
Punjabi anapenda sana kwanza Tom and Jerry.
Napenda Punjabi, anapenda animation sana.
Kama unapenda animations, enda ukuwe graphic designer, do animations. Lakini si eti unaenda unaangalia animations.
Si kuwatch. Listen.
Lakini
Una
Oh, shit.
ngoja, ngoja,
watch.
Don't take it personal.
ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja.
Ah, that's my thing.
In this case, ona, in this case I have a son.
Be a graphic designer.
Alafu I have to watch Cocomelon mimi na mtoto wangu.
Yeah.
Yes.
Hiyo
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 tutakuelewa, lakini una
Hiyo tutakuelewa.
iko sawa. But sio wewe,
usimu entertain sana.
Lakini imagine we have hosted friends for maybe a sleep overnight.
sio wewe.
Rafiki zangu amekuja hapo afu uko wewe na Tom and Jerry. Na umeng'ang'ania remote hutaki uko bwana unani embarrass.
si ni kwangu, si mimi ndo naamua.
Zima hiyo TV au tuivunje.
No, no. There are things you can't watch. Labda mimi na wewe, but in front of friends, no please.
Kwa hivyo nisiangalie sasa.
Ah, hapana, no.
Ah, vitu zingine jiheshimu.
Just sacrifice for the night.
Hey, Jimmy cheki wananiingilia sana.
Utanishukishia.
Vitu zingine jiheshimu.
Lakini uwe nawe pia uzazi dimuno.
Bro, kwa hivyo nisiangalie Nigeria.
Tuongea kesho.
Unapenda nini unapenda kwa hizo Nigerian movies?
Na fiction.
Labda kuna ni vita vita unapenda ama drama.
Drama tu. Mimi napenda drama movie, so naangalia drama. So mimi napenda drama. Kwa hivyo wazungu hata nikiangalia napenda madrama. Wa blacks yani mtuko.
Lakini Korean drama usiangalie.
Siwezi hata siwajui hao.
Kwanza movie kuna wasichana warembo, ah, don't.
Kwanza unaangaliaje sasa?
Movie kuna wasichana warembo.
Angalia movies sura zinatisha.
Angalia sura mabuti.
Personal things.
Jambia poa.
Let's get another point.
Kuna okay, bro should not watch the world, hiyo tu. When money finally comes, don't change your woman, upgrade her.
That's
Hiyo haina.
Is that Mike on Max?
a fact.
Is that Mike on Max?
Hiyo haina nini
Haina.
Hiyo haina discussion.
Haina discussion.
But in the upgrading, upgrade mpaka akili yake.
Ni vizuri.
What do you mean?
Don't upgrade the body alafu ache akili
Unataka kuleta
Alafu wajua
zikudeteriorate tena.
zimfanya akipata mjanja
Pati mjanja.
Give us a scenario. Because that's I see real life, just anything.
I don't have one.
You are upgrading the mind.
Oh. For example, you have your girl. Alafu the bag ndio hii sasa ishakuja.
mtu ajariguta.
Uko na pesa. So unam-upgrade. Kuna mtu atafikiria kum-upgrade kiakili. Like unamchanua pia yeye anakuwa mature kiasi huku juu. So si eti oh, upgrading your girl, you, okay, utamnunulia V8, utakuwa sawa.
Biashara biashara nani?
Yani malooks ziko fiti. Mchanue akili kiasi, biashara kitu anaweza fanya pia yeye agenerate kitu yenye inakaa huku.
A wise man once said knowledge is power.
Lakini si eti utasema ati akili itatumia zangu.
Knowledge is power. Like akijua ataweza hata kugenerate more than ile umempatia.
Yeah, exactly.
Yeah.
Sasa hapo ndo kwa upgrade.
Naona.
Yeah, thank you.
Yeah.
Thank
That's the
You're welcome.
you our guest.
I got you.
upgrading I was meaning.
Mungu awabariki sana kwa kuja.
Got you.
Hii next nadhani utapiga nduru sana hii.
Don't do husband duties while you are just a boyfriend.
Huh?
Rudia,
Huh?
Don't do husband duties while you are just a
rudia, rudia.
Oh, please.
Mara ya mwisho, mara ya mwisho, mara ya mwisho, mara ya mwisho.
boyfriend. Don't do husband duties
Sikuwa nime
Duties while you are boyfriend.
while you are just a boyfriend.
Yaani usifanye majukumu ya mume kama bado wewe ni kiboyfriend,
Kijamaa, kibabu.
ni kishikaji tu yani ambacho
Au kama bado haujulikani kwao.
kama
Na hata kama unajulikana na hujaoa usifanye hizo vitu.
Exactly.
hapo sina usemi. Ngoja, hebu niambie duty kama gani?
kwa mfano
Usilipie mtu school fees.
Usilipie mtu chumba
Kwa mfano
School fees is too much.
asomeshwi.
Jumba someshwi.
mchumba kwanza tayari.
Ati
Chumba asomeshwi.
We've seen many cases huku nje wachumba wanasomeshwa alafu inafika tu ama
Usilipie school fees. Usinunue hata lunch. Achana hiyo.
hizo ni vitu normal bwana. Hizo ni vitu normal bwana.
Mnapotea.
Kaka G, kaka G.
We ngoja. Ngoja kaka G.
Usifanye husband duties, bro.
Ngoja kaka G, ngoja kaka G. Nisikize kwanza.
Usilipe renti,
Sasa unisikilize sasa.
usinunue nguo, usifanye shopping, acha hizo
Si
Nunua.
vitu. You are just a boyfriend, bro.
unisikilize sasa kaka G. Kaka G nisikilize.
You are nini tu.
You are a boyfriend, right?
Yes.
Don't do husband duties.
Punjabi nitakupiga.
Bro, cheki. Maisha yake bado yuko kwa wazazi wake, acha afanyie.
Nisikilize sasa kaka G.
Sitaki bwana.
Hii inamuuma sana. Sasa kwani ulifanya nini? Ulipa ulipa.
Don't do husband duties, boy.
Ona, ona, ona.
We are on behalf of that girl, I'm sorry.
Jimmy, Jimmy, kaka G. Jimmy,
Please.
Oe.
Jimmy. Mimi niko namunga kabisa haya. Kama bado majukumu yake yako kwa wazazi, mwache mpaka awe amefika mwisho kabisa.
Sasa shida ni kwamba hamtaki kunisikiliza sasa mimi. Shida
Tunakusikiza kaka G.
Hana.
Kaka G.
ni kwamba hamtaki kunisikiliza mimi.
Lakini si kwa hana basi hana school fees.
Ndio.
Unaona you know dhana gole?
Kaka G. Kaka G. Endelea kaka G.
Nisikize. Punjabi kaa kimya.
Tunakusikiza.
Uko nyuma kamera kaa kimya. Hayakuhusu haya huku mbele.
Sasa watu watajiuliza Punjabi ni nani?
Imetosha.
Watakuwa watafutwe Punjabi.
Ama njoo
Ni muhindi wetu bwana.
Hawezi mpata.
Punjabi wa kuona alafu urudi.
Wajue Punjabi nani? Endelea.
Niko nasemaje? As a boyfriend. Mimi si niko na manzi.
Yes.
Kwa hivyo mnasema nisifanye husband duties, kwa hivyo hata tusiende Fayazi kunywa kahawa. Nikailipia, tusiende
Don't do that, bro.
Kama analipa yeye ni sawa. Enda.
Sawa.
tusiende movies.
Mwanzo analipaje? Mwanzo analipa, check. Usifanye hizo duties, achana hizo.
Tusiende movies.
Mwanzo mbona uende Fayaz?
Ukafanye nini huko?
Labda tuko na routine tunaenda mahali kukula
Unataka ni
Mwanzo mbona uende Fayaz?
nyama.
Kukula nyama. Kula huko. Kula kaka G huko.
Sasa
Kula nitakuunga mkono.
lakini sasa si mimi as a boyfriend lazima nini?
Tumesema hivi. Wewe unajua shida nini ma boyfriend wengine? Unapeleka demu out, eti unaenda mnunulie chakula au unakunywa juice.
Huo ni maskini.
What is that now?
Hiyo ni umaskini. Kenya atakula pia ona kitu ambacho hufai kufanya wewe kama boyfriend eti ndo husband duty.
Jimmy. Jimmy, umeelewa ni wewe umesoma nani amesoma?
Nisikilize.
Ni mimi nimeongea.
Umeelewa hiyo kitu?
Don't do
Nimekuelewa,
Don't do husband duties kama wewe
husband duty while you
sasa shida ni kwamba
ni boyfriend.
are still a boyfriend.
hamtaki kunisikiliza, shida ni kwamba hamtaki kunisikiliza.
Mpatieni Jimmy space.
Ah, tuambie.
Nipeni chance, ndio naja hivyo.
Njoo baba.
Najua unatetea wapi, namuelewa.
Ndio naja hivyo.
Njoo.
Kuna other cases kama sasa yule mbuku mnasema mimi niende an extra mile nilipie kaka yake fee kwa sababu nampenda huyu, ama hata nilipie dada
Ai,
Hata si yeye sasa
Hizo
yake mdogo
kaka
ndo vitu
fee,
yake.
tunasema, hizo ndo vitu tunasema.
ama nilipie mwenyewe anasoma basi eti mchumba hilo nakubaliana na wewe 100%.
Mchumba asomeshwi. Hizo
Mchumba asomeshwi.
Talia bro.
sawa bwana kakaji. Unaona hizo vitu peti peti hizo za lunch hizo hatutoshu, lakini
Lengine mchumba hufanyi shopping ya nyumbani kwa kina mchumba.
Na wewe na mchumba hamwezi kuwa na joint account.
Oh, sasa I'm getting the point.
Nisalimie, shake my hand.
Wewe na mchumba
Hamwezi fanya nini?
Hamwezi kuwa na joint account.
hamwezi kuwa na joint account.
Hamwezi kuna joint account.
Why do
Wewe na mchumba wako
Okay.
you have that?
mnakuwaje na joint account wewe na mchumba wako?
Mwanzo yule ni girlfriend yako na wewe ni boyfriend. Joint account ya nini? Ukaachwa alafu zikendoshwa.
Bado hamjakuwa mwili mmoja, bado yamini
Listen.
Zikendoshwa.
hamjapeana. Wewe mna joint account kwa
Nikikupatia yamini yangu mimi.
Peana yamini afu fanya duties.
Usiseme ukisema nitakuosha ni kwa sababu huniamini.
Wash wash.
I was siwezi kuwash if I love you. I can't wash you.
Ona, uchumba uvunjika wanjao, uchumba unavunjika huku nje.
Ndio uvunjika wewe.
Upende, yani kila kitu inaisha.
Nakuelewa.
Kuna kakaangu mmoja kule anasema kila kitu inaisha mpaka maisha yanaisha. Sasa uchumba pia nao
Kila kitu kinaisha.
Sasa ona, ona.
Una
Kuna kaka yetu mwingine tushampigia kama events tatu hivi za uchumba.
Je, dakika zinaisha, twende.
Tatu, mmoja.
Mmoja. Tatu za uchumba.
That's too much. So hapa yani difference itakujaje tukijua differences ya hizo responsibilities?
Nasema nini wewe?
Kuna zile za fee, kuna za lunch. Sasa nataka mzi.
Ona,
Kuanza.
Ni gani utafanya, ni gani hufai kufanya?
kuna hizi zenye ziko tu hivi like
Kuna vitu ukiona, ona wewe sahi, kuna vitu wazazi wako wanakufanyia, si ndio? Acha venye wanakufanyia sahi, si hujaolewa. Hizo sasa ndio vitu sifai kufanya mimi sahi kama nakudate. Acha nikuoe alafu nifanyie hizo vitu basi.
Sasa utafanya nini tukidate?
Hizo zenye unafanywa na wazazi sasa. Sasa ndio hizo ukikuoa ndio unaweza zifanya
mkioana.
kulipiwa school fees.
mimi.
Hizo kubwa kubwa, fees, kulelewa yani in short.
Kulipia school fees, kukulisha, kukulea, siwezi kulea.
Kukulea. Sisi siwezi kulea.
Okay.
Mwanzo kwetu silelewi.
Lakini lunch tunanunulia.
Lunch ni kitu ndogo, lunch ni kitu ndogo.
Ndembereko. Ndembe.
Shoma nyingine ko.
Punjabi unaumwa sana.
Akona point.
A bro never gives up.
Why give up?
Yeah.
Rest and then continue.
Yeah. Never give up. You hata hatuwezi. Bro, usi give up.
Mwanzo mbona una give up?
Usi give up.
It is sin to give up.
It is a sin, bro. Ni dhambi mwanzo mazee.
It's a sin. Ni dhambi kukata tamaa.
Usichoke katika kila safari, bro.
Usichoke.
God's timing is the best, bro.
Mwanzo ni ugonjwa huu.
Someone said, hebu nisomee. Kuna mtu
Tusomee hii. Okay, someone said some days kaka G.
Kaka G, sikiza huko.
Pia unanifanya mpaka mimi naunja kakaji.
Huku wanaongea wadunge huku.
Okay, hurry, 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 hurry.
Yes.
Someone said, some days are really harder than some.
Uh-huh.
I can't even explain it in words.
Mm. Yeah.
But all in all, the only option we've all got is to trust in God.
Mm. Mm. That's my article.
Having faith in him even at our lowest, even on those days when we feel he doesn't care.
Yes.
Remember that he really cares. Just have faith in and trust in the Lord.
Mm. Mm.
God's timing is always the best.
It's always the best.
Hallelujah.
Amen.
Don't give up.
Don't give.
Never give up.
Don't give up.
Nasikia.
Mwanzo wewe give up, we si bro.
Nipe Samsung yangu sasa.
Okay, there's a point here, Kakaji.
Kakaji.
Hii point nasema hivi. If she say you are her planet, don't forget about other planets.
Hizo ni lines mnapewa for real ama
The solar system has got 9 planets.
9 planets.
Iko na 9 planets.
No, if you are Earth, kuna Pluto, kuna Venus, kuna Mercury.
Kama wewe ni Mercury, kuna zingine ndani zinakungoja.
So usisahau kuna Pluto.
hii ni mpya bwana.
Lakini
Eh?
Yeah.
mnapeleka syllabus mbio sana bwana. Mnapeleka syllabus mbio. So wamefikia planets.
Kuma yo, mimi niko kwa your my only fish in my SG pond.
Yeah, you are my planet, you are my Earth.
My only bean in
You are my Earth.
Yeah, my
Wewe ni
my
planet.
millennial.
You are my planet.
What
Watu kwa planet.
what?
you're my planet.
Lakini niko nyuma.
My planet. So
Kama kitu kingine.
Wewe ndo dunia. Twende mbele kakaji.
Uko namba ngapi eti?
20 bwana, soma 20.
Pia na
kuna hata piano planet. Ni ya 10.
Hii imefanana
Ah, basi iruke bro kama imefanana.
na number 20, number 21.
Number 20. 20, unafaa kusoma 20.
Yeah, number 20, I mean. Oh, number 20, yeah. Always respect your father. He was your first bro. Respect your mother. She's your 001.
Waefeso 6:1-3. Enyi watoto. Mtoto ni nani?
Enyi wa nani?
Enyi watoto.
Enyi watoto.
Wazee, vijana,
Wazee, wazee, watoto.
Enyi watoto.
majirani, hapana.
Hata kama we uko na baba na mama, enyi watoto,
Lakini wewe ni mtoto.
Enyi watoto.
watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki.
Maana hii ndio haki. Mheshimu
Uwaheshimu baba yako na mama yako.
Waheshimu baba yako na mama yako.
Amri hii
Amri hii ndio amri ya kwanza
Yenye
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 ahadi.
ahadi,
ahadi,
Upate
upate heri,
upate heri,
heri,
ukaishi
uishi siku
ukae siku nyingi katika
siku nyingi katika dunia.
nyingi katika dunia.
dunia.
Amen.
Ishaisha hii.
So we go to 22.
Biblia nalo mwalijua.
Ay, tuko vizuri.
Wanalijua neno. Hapa kuna semaje bro?
Ah.
Hii ni kama pale juu tu don't do hard duties what boy inasema never feed a horse that you don't ride. Hiyo tunaelewana.
Ah, hiyo
Ah, ah. Wait.
Why
Relax. Relax.
Simu yangu
like bag?
yenye kare.
Relax.
Why would you feed a cow that you don't milk?
Imevunjika. Ngoja.
As a bro, don't do it.
What?
Don't do it.
Don't feed a horse that you not
You don't ride.
Don't ride.
ride.
Yeah.
What do you mean?
Yani don't
Wow, what do you mean?
Let's go the next.
milk a cow that you don't feed
Uh-huh.
Don't.
a milk that you don't.
Let me speak it, bro.
Bora, ngoja, ngoja, ngoja.
Don't feed a milk.
Bora kuna feed, bora
No,
Kuna milk.
kuna cow na bora kuna milk hapa.
You are right. A bro should make mistakes.
I'm very right.
Don't.
A bro gota.
A bro should make mistakes.
It's like this. It's like this.
A bro should make mistakes.
Don't feed a cow that you don't milk.
Hiyo sasa.
Period.
don't ride
Period.
That was intentional.
the horse that don't. Yeah.
Yeah.
Jimmy, tuende mbele Jimmy.
Read the next one.
Don't cow a milk
That you don't feed.
That you don't feed.
that you don't grass.
24.
Please baba za kwenda na ndege.
A bro never cries publicly or in front of any woman.
Bro, hiyo napinga bro.
Same.
Okay, popote kitako kukuta mwanangu lia.
Same.
Tushaiongelea kweli ya kwanza, wanaume ulia bwana.
Yashaongelea mazee. Kokote takukuta lia mwanangu.
Wanaume ulia.
Usiogope mwanamke.
Sisi pia tuko na mafeeling bwana.
Okay, wanaume ulia.
Jeki mwanangu anaweza kufikisha pahali lia bro.
Lakini unaliaje wewe nawe
Usiogope sana.
Wapi unalia wapi? Ni ndani ya nyumba ama ni nje?
wewe.
Cheki.
Wewe kaza wewe minya.
Lakini cheki, fanya vyovyote hata kama umekosewa wapi, kalie kwenu.
Kalie nyumbani.
Kalie home.
Bro, cheki amefahamu.
Kwa nini unalia kwanza? Kwa nini unalia?
So nataka kusema bro
Hey, bro.
Kama amekuudhi Lamu na kwenu ni Kilifi, toka Lamu uje
cheki.
Toka Lamu njoo ulie
Kilifi ulie huku.
So unajua hii point inasema
Kilifi bro.
Enda kwa ngala.
don't cry public or in any woman.
Okay.
Yani hata mbele ya dadako, mbele ya yani mbele ya yani any woman.
Don't cry in front of any woman.
Lia mbele ya mamako tu.
Ati ya mwanaume kalie peke yako.
Enda mbele ya mamako, enda
Ah, ah,
Mbele ya mama
ukalie.
ah.
nalia mimi, hata mbele ya dadangu
Sawa.
Ah, unajua yo
nalia bwana.
Unaliaje mbele ya dadako?
ah.
Mlilie Yesu.
Sorry. Bro, next point.
Kilio chako kimfikie Yehova.
Next point bro.
Pambana na yeye.
Hiyo tumemaliza, hiyo tumefunga.
Next.
Kwa nini unalia kwanza? Wewe kama mwanaume,
Hiyo tumefunga.
Next point bro.
wewe kama mwanaume kwa nini unalia?
Mlilie Yesu.
Lakini kuna unajua kulia iko na dimensions, iko na Kuna kulia hii, eh. Alafu kuna kulia mwanaume fanya tu hivi hivi.
Mwanaume mwanzo anafaa kutoa machozi tu.
Si
Ufai.
Fanya hivi,
Mwanaume
fanya tu
machozi.
kama unataka kulia fikiria tu.
fikiria unalia alafu hiyo imeisha.
Fikiria tu unalia tu afu na history Luka.
Mwanzo unaliaje? Ah, twende mbele.
Lakini ngoja niwaambie, ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie. Huwa sometimes inafika la kufika.
Ushailia mwanzo Jim.
Mimi nishailia.
Bas kama ulilia fresh. Mwanaume lia, lakini lia mahali kwenye uonekane.
Eh? Unajua kwa sababu gani nasema hivyo? This is because
Labda mazishini unaweza lia kama mkono.
Hata na basi labda mkeo.
kama ni kwenye mazishi vile Dennis amesema that I can allow.
Yeah.
As a woman I can allow. Lakini unajua kuna those men that umenivunja kikombe changu. Ah! Some men are like that, by the way.
Ah, kikombe.
Lakini
Are they men?
I don't know.
ati umenivunja
Sielewi.
It's gay.
kikombe changu.
Imagine a man says ati I have a favorite color. Bwana no.
Ah,
Ah ah.
Ai, ai. First a man should know ya pink.
Na na boda boda wangu.
Wewe una bodaboda wangu ati unavaa pinki.
Ati favorite color yangu ni
Mwanaume unavaa pinki.
Kwanza mwanaume unakuja na bodaboda wako.
black.
Tuanze hapo.
Bro, ilo nalo hapo mapapita mbio. Kwa hivyo
Yo Dennis twende, anangoja bodaboda wangu.
Ah, boda boda wangu.
uzuri sijaisema hivyo. Uzuri sijaisema hivyo.
Yes, unangoja bodaboda wangu lakini ngoja.
But kuna specific people wenye I feel like these guys are very comfortable with me.
Hapana bwana, hakuna. Eti bodaboda wangu.
Lakini the language, usiseme boda boda wangu wangu.
But you can't tell me eti umekuja na boda boda yako like Dennis twende hivi Fayaz tukashike kofi.
Ai.
Mimi nikwambie ngoja nampigia boda boda bro.
Na nangoja bodaboda wangu. Na kupiga likofi.
Hata si kofi, chukua kisu ni uwe. Nikifikia hapo bro.
Mpige mawe kama Stefano.
Nifungeni kamba bro.
Wewe mwanaume unakuja na bodaboda wako wewe, eti usafiri wako. A bro never uses filters kwa kamera.
Why would you use filters?
Snapchat achana nayo bro. A bro must look ugly.
Mwanzo
That was my point.
Kwanza
Why
A bro must not be handsome.
a bro,
do you have a camera in your phone now?
But
listen, listen. In fact, a bro should not exist.
a ring light.
Uninstall that app. The camera itoe.
should not be born.
A ring light. As a bro, uko na ring light.
Hiyo ni ya Mangi.
Alafu Punjabi acha kwambie kitu kimoja. Hata siku moja ukija nipiga picha, leave my skin tone as it is.
Yeah.
Ah, no,
Mbona upigwe picha mwanaume sasa?
Kwanza Luka ananitoa mawaa sana yani akinipiga picha.
Bwana waniosha.
Mbona uende shooting mwanaume?
Bwana waniosha. Siku moja nitakufa mtataka picha yangu na msichukue kitambulisho.
Tunachukua ya ID bwana.
Ilitoka nyeusi.
Chukueni ID bwana.
Ah.
Kwanza a bro hafai kuwa na simu ambayo iko na kamera, tena front camera eti.
Unajipigaje selfie wewe?
A bro kama ushaiambiwa you are handsome, you've lost it. You've lost it.
You've lost it. Got there.
So we have lost it.
You do.
When we have
You are. You have.
You started with
You have lost.
tulikuwa tunaanza hii tukutane
You have lost.
What is that?
umetembea masi.
You have lost.
My mom tells me I'm handsome.
You have lost.
Yeah.
Muunde chako mtafutane.
So if a bro asks another bro to keep a secret, he shall take the secret to his grave. Keep a
Point.
That's on point.
secret.
Take the secret to the grave. Mbona you same?
Usiende sengenya bro wako na girlfriend yako.
Never do that.
Makosa
Ah?
Don't do that.
sana.
Boyfriend. Ah, no, I disagree.
Umekasirishwa nani Punjabi leo?
Never do that.
Usisengenye nani na nani?
Usiende sengenya boyfriend yako, rafiki yako na
Uh-huh.
Na manzi yako.
girlfriend yako. Yaani umbea, tumeongea secret mimi na wewe mshikaji.
Usilose gangster points.
Uondoke hapo ukaongee na kadem.
Ukaona na manzi yako vikuwashe tayari
Yaani kwa
Ah.
uvimwage.
ufupi manzi asiwahi haribu friendship yenu.
Asijue maisha ya ubeshte,
Oh, I get it.
Asiwahi vitu kama hivyo.
maisha ya ubeshte.
Secret. Kunja sura.
Umeelewa? Sema place tu nyinyi wa manzi. Mkiongea yenu huko usije, mimi sitaki hiyo information yenu, sitaki.
Hiyo ni yako.
Lakini it makes the relationship fun.
Hiyo ni yako. No, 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 no.
Yeah. If it's a
Hiyo ni yako.
Eh?
secret, take it to the grave.
First it's called a secret. A secret is between two people.
Yeah.
There's no secret between two.
Hakuna secret between two people.
Hakuna siri ya watu wawili.
Wewe nani akupiga?
Hakuna hiyo between two
Ushaanza
Sasa mbona
people, hakuna.
kutupa Sasa
nimekwambia basi?
Kwa sababu huja respect your law.
usiniambie sasa ndio si secret sasa tena.
Ndio nimekwambia sasa you should keep the secret until you die.
And what do you think makes relationships alive? Like
Kuna vitu vingi sikuambia na masiri za watu
Kuna vitu vingi, kuna
vitu kama gani? Vitu kama just
wengine, kuna vitu vingi. Endeni mswim.
stories za kusema how was your day at work? Mwambie nimeenda, lakini si kitu umeambiwa.
daily. Ah, no, it's boring.
Enda umwambie venye umeshinda huko.
Mi nitakwambia secrets zenyu. Kama I'm holding a secret, it's not safe.
Anakuja tayari unasikia sijakwambia.
See?
Na mwanaume unaketi niambie.
Niambie.
Ah, maybe red flag. Red flag. A man.
In fact unampatia kikombe ya chai.
Let me tell you something.
We bro, cheki. Acha kujisahau wewe na wewe.
Let me tell you something.
Acha kujisahau wewe. Our first episode ulisema ni sawa kwa watu kupiga umbea wa ndoa.
Twende nalo. Twende nalo ndugu yangu.
Tafadhali bwana wakati.
Acha nikwambie.
Sasa bwana nimeacha.
Bwana.
Nikikwambia na niko na moshene, sijakwambia as a man. Hata kama as much as you want to hear the moshene, act as if you don't care. Sema tu, ah, just fanya fanya vitu zako ukisema tu niambie, lakini ati
Ama hata wewe Unaambia kuna kitu wewe uko na more details more than me.
Yeah. No.
Yaani mimi ndo nakupatia mshene alafu ndo kuna more details.
Umepotea, twende next 30.
Ah, tumekupoteza.
Ah, no.
Mwanzo mwanaume unapigaje story?
Ah.
Mwanaume pigwa mawe.
Story kama hizo.
Wenzako wanapiga wezi huko nje wanapiga story.
Bro.
Ngoja, ngoja. Hata sisomi, tuna discuss tu direct.
Pigana na
Mwanaume unakasirikaje kwa sababu umeblutikiwa?
Let me say something, hata ufai kuona hiyo blue tick.
For real.
Ufai
Kwanza utafai kutextiwa
Umeona?
kuiona.
Ati nimekupigia, ati umempigia,
WhatsApp. Eti nimekupigia hukushika.
Nimekukosa.
umenikosa, sija return call, unakasirika bro, mwanaume.
Unakasirika, unakasirika kwa nini unakasirika?
Kwa nini?
Unakasirika.
Kukuwa mwanaume ni ngumu basi.
Hata kama ulikuwa na emergency kiasi gani,
Bro, don't
Kukuwa
nifuate home.
bwana, hakuna bwana.
mwanaume ni ngumu.
Nifuate home.
Kwanza hata usinipigie, nifuate home.
Ati silent treatment, ati unakasirika, ati ananipea silent treatment.
Ati mwanaume
Mwanaume.
Mwanaume mwenzako.
unakasirika kwa sababu unapewa silent treatment.
Mbona i notice? Ufai hata kuinotice.
Ufai hata kunotice.
Bro.
Una
Kwanza wewe mwanaume ufai kupatia mwanaume mwenzako silent treatment, na mambo unapewa silent treatment ufai hata kunotice. Achana na story.
Mbona una notice?
Aya, ya, ya, ya.
Eti
Hiyo ni
Aya.
umeninyamazia siku hizi.
Ah,
Bro, umepotea.
Mwanaume.
Mswahili ni mbaya sana.
umenyamaza sana.
Umenyamaza sana bro. Umenyamaza sana bro siku hizi. Mbona huonekani?
Eti unaniita kikao kabisa, bro, umeninyamazia mazee uniongelesha.
I'm opaque.
Ah, mwanaume mwanzo usilete hai.
Kwanza mwana
Mwanzo unaanzaje hai wewe?
Hey!
Hello.
unaanzaje hai?
Mwanzo usitext zaidi ya text mbili.
Tena kwa mwanaume mwenzako.
Bro, if you want to tell me something, niambie kaka vipi?
Bro. Kaka, vipi?
Kuna kitu fulani
Mbona kuna
Kuna kitu 1 2.
fulani fulani
You know
kitu
fulani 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 fulani.
what?
maliza.
Unaanza tuanze story ndo niambie.
Vile mmesema hivyo naweza taka kuona tu chat kama chat yako na Jimmy.
Men don't chat.
Na nataka tu nionyeshe.
Angalia kama
Nani simu yake kwa round?
Utaona tu vitu zenye hufai kuona.
huwezi ona.
I think
Ufungueni ya safe space.
Hatuchat tena.
ngoja, ngoja. I think I think ngoja
Just you and a bro.
Nitakuonyesha yangu na aji.
mimi na Bamho hii hapa.
Nataka kuona how long it lasts.
Jana tayari, jana tayari.
It last.
In a last, sema in a day.
Ya leo, ya leo.
Ile
Imagine
In a day
hi nini in a day.
ona tu, ona, ona.
tunachati vipi sasa mimi na Jimmy?
Ona wanja.
Being a man is hard, eh?
Tumechat jana 17th, tumechat jana 17th Saturday jana, si ndio?
Uh-huh.
Ilikuwa 17th saa kuanzia saa 11. Ameniuliza tayari, small father mko wapi? Home hapa.
Hata kusema mambo.
Asa, mbona
Mambo ya nini?
Mambo ya nini wewe? Yana
unasalimia?
Mambo
nini hayo
Unasalimia
ya nini?
mambo?
nini? Kwa nini unasalimia?
Hayo mambo ya nini? Mbona usalimiwe sasa?
Mambo ya nini? Mbona usalimii?
Hakusema hi, eh?
Kaka ji.
Kaka ji.
Yaani story mnamaliza tu.
Hiyo
Okay.
Namba 31 inasema iongee kila kitu.
text moja should contain everything.
31 inasema a bro never hold hands with bro while walking.
Never, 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 never.
Why? Hata kunitap. Don't tap me. Hivi.
Eti
Unanishika mkono.
Don't you ever tap me kama tunatembea.
tunatembea unanishika mkono. Wewe unanishikaje
Ah.
Tena tunatembea like
mkono?
That's
Hey bro.
Are you a member of the other gang?
No, no, please.
kwani umevaa trousers na uko na
Eish. Holding hands ama touching hivi.
Bro. Usinishike mkono.
or being touched.
Mnatembea kwa njia.
Hiyo.
Ah, no, ah, ah.
Not unless we are praying.
It's gayish.
Tunashikana mikono in one accord.
Bwana,
Tunashikana mikono.
Tunaomba.
mnashikana kwa roho, mnashikana nini mikono?
Wewe maombi lazima bwana tushikane mikono.
Shikana kwa roho.
Wewe kumeanza kukua personal. Tumesema a bro is not supposed to rush for selfies. Hiyo nani ukweli huo?
Mbona usifanye
Not rush for selfies.
Selfies.
selfies?
Okay.
Eti washikaji pale wanapiga selfie hivi.
Don't do selfies. Unafanya selfies unaenda mbio.
Na mimi pia nataka kutoka na
Alafu utoke na jicho moja, very embarrassing.
Aya.
puzi kabisa, ni puzi kabisa.
Mbona ufanye selfie mwanzo?
Hata nikamwona NK Divine leo sisi piga selfie.
Okay.
Umeenda sana.
Abra, bro code nyingine inasema never break up with the girl that bring food to the gang.
That's the point. Don't you ever do that mess to break up with that girl who brings food to the gang.
Aya, aya.
Bro, tutakula nini?
Nini mbaya?
Tutakula nini bro?
Hata kama mtu yuko kwa toxic relationship bro, abaki hapo.
Continue being there.
Continue, analeta mboga, analeta mboga, unga tuna wenyewe.
Continue being there. As long as enough to feed maze. As long as mimi na mdeli wa njaa, alafu tuko na nyinyi.
Kama analeta mboga,
Alafu wa njaa hapa, umekula?
Sina maoni.
Sijakula. And that moment sijakula, tuko sote.
Magesti wana
Hata nyinyi mwasema hatujakula. Hatujakula.
Akitupa 200 tunakula, lakini mbona akutese kwa sababu yetu?
Yaani like akitumia ile 200, ile 200.
Mbona akutese kwa sababu yetu?
Why live her?
Toxic relationship kwa sababu anatia na anasaidia gang. Hiyo sikubali hiyo.
Sina maoni.
wewe bora tu anatusaidia.
Shika samaki, shika kibanda, mimi nashika huko M-Pesa.
Bora tu
Ukimwacha tunachukua tunaregesha kwa gang. Anakulisha mpaka wewe ule mwacha.
Ndio maana sasa umeachana na project mwenzako alichukua, maana alikuwa anasaidia gang.
Saidizi uendelee bwana.
Guys, the space is toxic.
Pana
Na mkunywe maji msikauke mdomo.
34 bro.
even if you are caught red-handed, a bro should deny everything.
Kata.
Kata, umesikia Punjabi?
Kataa kila kitu.
Kata kila kitu.
Kataa. Kataa.
It is not what you are thinking.
Usikubaliane.
It is not what you are
Hiyo ndio endelea
I
thinking.
kuongea.
promise you, it's not what you think. It's not.
Yes.
I can explain.
Kataa, kataa.
Kataa hata ukashikwa vipi.
You can explain.
Yani wewe you can explain.
Whatever you're seeing is not what it's not.
Kila kitu reject wewe.
In fact, men are blessed. They can switch at any time. Unaweza kuja na story anytime.
Wakikuoccupy wewe reject. Kataa kila kitu
Kataa.
Kataa.
as a bro, kataa kila kitu.
Usiwahi kubali. Usiwahi kubali.
Yani
So,
We, msiwahi kubali.
what
this is Tukutane.
Kama mtanipura mawe mkinonoko nje friend, lakini usiwahi kubali.
Kataa wewe hata ukashikwa.
Kataa.
unakubalije kwanza?
Unakubali, mwanzo unaanzaje ukubali?
Nishakataa.
Kwanza unakubalije hata kama amekupata red handed, uko hapo kabisa on the action, yani
Scene of crime.
Kataa,
kabisa.
Kataa.
kataa. Hata si mashemegi akija tunakukatalia.
Uko hapo kwa mfano uko hapo kwenye kitanda, uko na Leila, anakuuliza Leila ni nani, unasema Leila, Leila, kuna Leila, kuna Leila huko.
Mwanzo si ndio maana watuita mabro.
Kuna video niliona, kuna washikaji mabro wako city group, jamaa girlfriend yake akaja, jamaa akaingia upstairs, then akashikwa huko demu. Sasa demu aliposhuka na yule demu mwingine huku, mabro anaulizwa, she's cheating on me. Akamwambia, yupi hatumuoni sisi?
Hatumuone hapa sisi.
Demu anashangaa, mbona mtu hapa? Anasema, hatumuoni sisi.
Bro code is toxic. Bro code is toxic.
Demu kwa hivyo anashangaa, kwa hivyo unaona ghost? Demu akamwambia, unaona ghost wewe, hatumuoni.
Wewe sio una mambo yako.
Si hatumuoni. Kemea, kemea tu, kemea.
So the last point.
Yeah.
Si last point wewe.
That 5, bro. Dress well, no matter the occasion. A man, a bro, dress well no matter the occasion.
Dress well.
Hiyo haina discussion.
I have a scenario, guys.
Yeah. Yeah, thank you for...
I have a scenario. And this should serve as a funzo to every boy out there.
Okay.
I was embarrassed one day.
By your boy.
Hey! He wasn't even my boy yet.
Hey.
Ah, this one is embarrassing.
Hi.
But he was your boy then.
Actually, if you watch this, I'm sorry, it's you. Like, I'm sorry. Siko ubaya.
Hata kama niko ubaya sisi,
Ni wewe Kevo.
Ni wewe, nini ni wewe? Aki change. Ah, huku nifanyia vizuri.
hata kama niko ubaya sisi hatu apologize.
Alifanyaje kijana?
A bro should not apologize. Hata kama niko ubaya sisi hatu apologize bwana.
Apologize.
Ata reject, atasema si mimi. A bro should reject.
Na
Watasikia point yenu. But anyways, this bro we met somewhere. Some time back. It was a friend thing, like girls out, nini nini. So this guy was around.
girls up to na bro ako around.
Like it was in a hotel.
Okay.
So si unajua watu wanakuja pale shughuli zao.
So hakuwa na nyinyi.
Ah, hakuwa na sisi.
Oh, nilikuwa nadhani ako na nyinyi,
Oh.
Alikuwa na shughuli zake yani.
useme basi tushapoteza member mwingine.
So this guy, we exchange numbers, we talk, we talk, kidogo kidogo, we become friends. Not really good friends, but yeah. Sasa siku moja huyu bro, he asked me out on a date. This is like ni kitambo kidogo. Ah! Nyinyi hamjui. Hiyo siku, it was on a Sunday. Nikakimbia kwa Karo, nikamwambia nitengeneze eyebrows. Alinitengeneza na this wherever you are wewe. You wasted me.
Hey. So this bro akavaa pink.
This bro, after nimeunda eyebrows nini nini, ndo mimi huyo.
What pink alikuja na? Makitenge.
Kitenge.
Sasa nipendua.
Ndo mimi nimefika kwa venue, kwa
We. So amefika kwa sehemu ya tukio.
Nimekuwa sehemu ya tukio.
Ukumbini.
Ukumbini bro.
Sasa ndo mimi huyo nje. I'm trying to make phone calls. Nijue ako wapi nini nini. Unaona? Nikampigia, nikamuuliza uko wapi? Akasema, ah, mimi niko around, kwani uko wapi? Mbona mimi sikuoni? Na mimi naambia pia mimi niko hapo, mbona sikuoni? So I'm thinking the guy on the gate is a gate man. All time that gate man was him, Lord.
What?
Sad, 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 sad.
Alikuja na uniform ya gate.
Ayo.
Sad, sad.
No, not like uniform ya gate, lakini he was so underdressed. Yani I did the most.
Oh, it was just a gate man. He was just a gate man.
Yani alikuja tu ni kama amefukuzwa, I don't know.
Ah, sad, sad.
Vile tu nilikuja hapo, hivyo tu niliturn.
Ha.
Where?
I felt so embarrassed and so wasted.
So dress. I have a scenario.
And bros, just dress nicely.
Just dress nice.
Please.
No
Sasa imagine
Men dress well.
matter the occasion.
say maybe I've had friends. Yes, nilikuwa nimejiangusha.
Vaa vizuri bro. Vaa vizuri
Wallahi.
Vaa vizuri.
manze. Mi nishaibika pia. Shaenda harusi. Hiyo harusi nilienda. Nilitoka tu kwa nyumba nikavaa short. Tayari na Mswahili wangu tayari nikatoka rugged, ilikuwa rugged bro.
Rugged tayari bila shaka.
Some time back nikaingia kwa harusi. Mlikuwa mnacheza muziki hiyo time. Nakumbuka nikaingia kwa ile harusi. Imagine ile harusi ilikuwa imevaliwa masuti. Mimi peke yangu kwa harusi. Hiyo harusi ndio nilikuwa sijavaa vizuri, ndio nimevaa short mwanzo. Mimi peke yangu. Hiyo harusi.
Kila mtu amevaa suti.
Watu wamevaa.
Shikilia hapa. Unajua mbona unashikilia?
Watu wamevaa.
You are the real bro. A real bro is opposite from the rest.
Period.
Sasa hivi si tumesema
Sasa hivi
Period.
you should dress well.
bro, dress well.
No, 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 no. No. Don't be ugly, but just be different. You understand?
But vaa vizuri.
Don't look ugly. Just be unique.
Okay, mimi nilijifeel vibaya.
Ulikuwa umedress vibaya. Ilikuwa ni inakaa vibaya.
Kwangu ilikuwa venye nilikuwa naona wale watu. Yaani mpaka ile buffet kutembea kwa ule mstari.
Ilikuwa noma.
Nini?
Wa vibe yani unaona ni watu wamevaa masuti bwana. Unaona kama tuseme cheki.
A bro should dress well.
Ona ile harusi tulikuwa
Should?
Dress well.
kule kwa Mama Samia.
Yeah, period.
Ah.
Unaona vile tulikuwa tumevaa masuti.
Tuko vizuri.
Then uko pale fikiria ile venye ilikuwa watu wamevaa masuti. Tulikuwa kama wote tumetoka Kenya tumevaa masuti.
Alafu ndio nimekuja na Fiesta short up.
Alafu wewe sasa fikiria umekuja na Fiesta pale.
Mbaya sana.
Jambo enda barini.
Ona sasa. Ndio hivyo.
Fiesta ni nguo gani?
Wewe
Wewe nawe kama
Fiesta nini?
usijali wewe.
hujui.
Mwanzo kuna nyingine hiyo hatukuiandika bro.
Oh, beach shorts.
Ah, hizo zinakaa
Ah, maua maua flori.
Bro, hafai kuna emoji hafai kutumia.
Oh, okay.
ya hivi.
Ama haka.
Na ya hivi. Na ya hivi.
Unatumiaje yako?
Wakapata kwa emoji.
Kuna kamoja kanafanya hivi.
Alafu kuna kingine kaka kama monkey.
Na kingine kama machozi yako ni kama anatoa machozi.
Unaikaje? Unatumiaje hiyo emoji?
Hayatoki lakini
Kuna hii emoji una smile, alafu huku kuna vidude vya red huku. Ile sijui inaitwaje hiyo emoji tena.
Ni kusmile hiyo.
Mimi hata sijui emoji, you should change.
Iko.
You should change as a brother.
Anaijua.
You should change.
Shida ni si nishaitumiwa.
shaitumiwa. Ushaitumia.
Shida ni the phone is mine, lakini content yenye iko hapo ndani ni ya mtu mwingine.
And the phone is yours.
But the phone is mine.
You are failing as a bro. Inaitwa simu ya mkono na ni mkono wako.
Hujanielewa, utanielewa tu kesho asubuhi.
Bro.
Utamwelewa tu siku nyingine, the content there is still from another person.
Utanielewa tu kesho asubuhi. The phone is mine.
Now I get it.
The content is someone's.
Oh.
So thank you so much for coming, guys.
Where? But a bro should be smart.
Bro should be smart.
Please.
Vaa vizuri. We, vaeni vizuri.
Afa bro afai kucheka cheka public. Kunja sura bwana kupatia wengine.
Alafu ukiwa mahali kwa jaribu
Kunja sura.
The most you should do as a brother is see, what need to
kusiri.
Well, hata akimake joke, hufai kucheka.
mtu akisema joke sema tu
Lakini sasa hiyo sasa nimeiongea, lakini ataniingilia sana na zile picha zangu.
Umefanyaje? Umesmile sana.
Sana.
Wewe ni kiumbe kipya kuanzia leo.
Amen, amen, amen. Okay, tukimaliza, this is the second last. Tukimaliza, never let a woman come between your friendship as a bro.
Yeah.
Yeah, hiyo tumeongelea.
I was to drink some water but kwa sababu ya hiyo kitu.
Never,
Never let a woman.
Never.
never let a woman.
Never.
R.
Capitals.
Capital.
Caps.
Let.
Bold.
Usiwahi.
Bold.
Underline.
Underline.
Bro, ukija nikasirikia
Italic.
Bros before hoes.
wewe.
It.
Ona cheki, hata tukafanya vipi bro?
We.
Hata tukafanya vipi? Ubro unaendelea pale pale.
True.
Yeah.
Hiyo hata tuongelee sana. This is Tukutane. Asanteni sana kwa kufanyaje? Kujiunga nasi leo.
Kujiunga nasi. So maybe wageni waongee handle zao za nini kama wanawahitaji kwa mitandao.
Yeah, by the way. Tuanze hapo Wanja.
Tukianza na ladies here first.
Ladies first.
So, yeah, guys, as I said, my name is Wanja.
Ongea kizungu wajue.
So on Instagram, I am _Wanja. On TikTok, I am _Wanja. I'm not on Twitter. I'm not on I'm in LinkedIn, like I'm not active. I'm not on Twitter. I'm not on these bougie bougie apps.
Facebook.
Siko. I'm just on Instagram and TikTok.
Unapata, wait, let me ask something. Unapataje information ya Kenya sana if you're not on Twitter?
I don't know. I just depend on Instagram.
She ain't Kenyan, bro.
You ain't Kenyan.
I don't know.
Uko Kenya ndo unapata.
I just feel like Twitter is for, I don't know.
For the rich people. So we are rich.
I am rich. I am rich. I am rich.
I am rich. Hey, hauko Facebook.
Alafu mostly Twitter is so toxic. Afadhali Instagram you can laugh.
Inashinda Telegram.
Chana nayo hiyo sasa Afrika Telegram volume yake ni mpaka mwisho.
Ah.
So yeah.
Ilikuwa embarrassing.
So mafundisho.
Twende, twende.
Okay, mimi Instagram Dennis_Furaha, Facebook Dennis Furaha, TikTok Dennis_Furaha.
Nice. Karibuni sana, karibuni sana.
Yeah.
Thank you.
Mimi mbona uniulizi mimi? Mimi TikTok Tukutane, YouTube Tukutane, na TP Production. This is Tukutane guys. Kakaji hapa
Instagram kijana_Jimmy, Twitter kijana_Jimmy. Wapi kwingine tena?
Achana nako huko.
Huko kwingine.
But before tumalize, we are very grateful as your guests today. I hope we've made someone learn something somewhere.
Yes.
Yeah.
And also, guys, I used to have a YouTube channel, but don't subscribe for now because there's nothing there. But when I start posting, you'll know. But again, thank you for hosting us. Thank you. And I must congratulate you guys.
Pulling this is not easy.
Thank you.
Mics, videographers and everything. Yo, si rahisi. So congrats to you all and yeah.
As we live, as we live. Mimi I choose violence. I choose violence. Mimi, as we live, a bro should not be light skinned.
I don't want peace.
A bro should not be a light skinned.
Should not.
I want bro.
Punjabi.
Why are you smiling as you speak? You've lost it, bwana.
A bro should not be light skinned.
Anyways, some
Bro, check.
Si smile tena.
You are so personal.
No. You know he's dark and their generation is just dark. Like your hierarchy from
Wa bro, unakuwaje mweupe? Unakuwaje mweupe?
Cheki
your great
It's wrong.
nikwambie, mimi naweza sema bro ni akue mweupe.
great great greater.
Nimeona tu sasa hivi.
Unakuwaje mweupe?
Brother Benji imebidi tumweke supporting system hapa.
Mwanzo hata
Wacha
By the way, kuna lights zake kama tano.
imezima mwaniona huko.
ona sasa.
Kwa hivyo, lakini unakuwaje mweupe?
At least niko light.
Bro, tafutwa bwana. Potea
Sisi tumeenda bwana, sisi
So
utafutwe kwa kitu.
tumeenda, sisi tukutane.
this is Tukutane. Muendelee kutufuata.
Bye guys and subscribe. Thank
Hebu ongea
Tunawapenda.
you.
tena, waambie tena useme.
Subscribe, please subscribe. Alafu on your right there's a bell.
Waambie ni TP Production. Yeah.
Click that bell
Click that bell.
Yeah.
Whenever you click that bell, you'll get the notifications whenever we upload a new video.
at TP Production.
Bye.